Habari, karibu kwenye darasa la leo la jinsi ya kuhesabu faida. Jina langu ni Benedict, mimi ni mkufunzi Somo Africa. Malengo ya darasa hili ni kuelewa faida ni nini. Pili, kuamua kwa nini ni muhimu kuhesabu faida katika biashara yako. Tatu, kujifunza aina mbalimbali za faida katika biashara. Faida ni nini? Faida katika biashara hupatikana wakati ambapo mapato yake yanazidi gharama za biashara hiyo. Mambo ya kuzingatia: moja, mapato. Mapato ni kiasi cha pesa kinachopatikana kwa kuzidisha bei ya bidhaa au huduma na idadi ya bidhaa au huduma zilizouzika. Pili, matumizi. Matumizi ni pesa inayotumika kufanya manunuzi mbalimbali au kulipa gharama za biashara. Mtu hupata faida aje? Fomula ya kupata faida ni mapato ondoa matumizi au gharama. Aina ya gharama. Moja, gharama ya mauzo. Hizi zinahusisha gharama za moja kwa moja zinazohusiana na uzalishaji wa bidhaa au huduma. Mfano ni manunuzi ya malighafi kwa ajili ya kutengeneza bidhaa. Pili, gharama za uendeshaji. Hizi ni gharama zisizo za moja kwa moja zinazotumika katika kulipia shughuli za uendeshaji wa biashara kama vile kulipa kodi, usafiri, umeme, maji na kadhalika. Tatu, gharama za mtaji. Ni gharama zinazohusiana na ununuaji wa rasilimali za biashara zenye kudumu angalau mwaka mmoja kama vile kompyuta. Umuhimu wa kuhesabu faida. Moja, ili kuthamini uwezekano wa uendelevu wa biashara yako. Pili, ili kusaidia katika ugawaji wa rasilimali za biashara. Tatu, kufanya maamuzi mazuri katika kuwekeza kwenye fursa ya biashara. Nne, ili kujua unatengeneza kiasi gani. Tano, ili kutathmini uwezekano wa uendelevu wa biashara yako kwa muda mrefu. Sita, ili kusaidia katika ugawaji wa rasilimali za biashara. Saba, kufanya maamuzi mazuri katika kuwekeza kwenye fursa ya biashara. Aina za faida. Kuna aina tatu za faida. Moja, faida ghafi. Mbili, faida ya uendeshaji. Tatu, faida halisi. Faida ghafi, jina lingine faida ya jumla. Faida ghafi ni kiasi cha mapato kinachobaki baada ya kupunguza gharama za mauzo. Hii ni maana uzalishaji wa bidhaa kutoka kwa mapato yaliyopatikana. Mfumo wake ni mapato ondoa gharama ya mauzo. Mfano, Sara anauza chapati moja kwa shilingi 10 na anatumia shilingi 3 kutengeneza chapati moja. Faida yake ya jumla ni shilingi 10 ondoa shilingi 3, unapata shilingi 7. Je, anapata faida gani ikiwa atauza chapati 1000 mwisho wa mwezi? Je, mapato yake ni yapi mwisho wa mwezi? Faida ya uendeshaji. Faida ya uendeshaji ni kiasi cha mapato kinachosalia baada ya kupunguza jumla ya gharama zako za uendeshaji kutoka kwa faida ya jumla au ghafi. Faida ya uendeshaji ni sawa na faida ya jumla ondoa jumla ya gharama za uendeshaji. Mfano, gharama za uendeshaji za Sara ni kodi shilingi 1000 na mshahara shilingi 2000 kila mwezi. Jumla ya gharama zake za uendeshaji kila mwezi ni shilingi 3000. Faida ya uendeshaji ni sawa na faida ya jumla ondoa gharama za uendeshaji, yaani 7,000 ondoa 3,000, unabaki na 4,000.
Faida halisi. Faida halisi ni kiasi cha mapato kinachobaki baada ya kupunguza gharama zako nyingine zote za ziada kutoka kwa faida yako ya uendeshaji. Gharama katika kesi hii inaweza kuwa malipo ya mkopo, kodi, gharama za kushuka kwa thamani na kadhalika. Faida halisi ni sawa na faida ya uendeshaji ondoa jumla ya gharama zingine za ziada. Aina za viwango vya faida ni: 1. Pato la jumla, pato la baada ya uendeshaji. 3. Pato halisi. Pato la jumla. Pato la jumla ni kiasi cha mapato kinachosalia kuonyeshwa kama asilimia baada ya kupunguza gharama yako ya mauzo kutoka kwa mapato yaliyopatikana. Pato la jumla ni faida ya jumla inayoonyeshwa kama asilimia ya mapato yaliyopatikana. Pato la jumla ni sawa na faida ya jumla au mapato ukizidisha na 100%. Pato la uendeshaji. Pato la uendeshaji ni faida ya uendeshaji inayoonyeshwa kama asilimia. Mfumo wake ni faida ya uendeshaji au mapato ukizidisha na 100%. Pato halisi. Pato halisi ni faida halisi iliyoonyeshwa kama asilimia. Mfumo wake ni faida halisi au mapato ukizidisha na 100%. Tumefika mwisho wa somo la kuhusu jinsi ya kuhesabu faida. Asante kwa kutazama. Ikiwa una maswali, maoni au mapendekezo, yaache hapa chini kwenye sehemu ya maoni. Tafadhali kumbuka kupenda video hii, kuisambaza na kujiunga na DigiSomo YouTube channel.